Baada ya mvua zilizokuwa zikinyesha hivi karibuni wilayani Ludewa mkoani Njombe na kusababisha kupungua kwa kasi ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi kinachojengwa katika kijiji cha Shauri Moyo kata ya Lugarawa, hatimaye ujenzi huo unaendelea kwa kasi baada ya mvua hizo kumalizika. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, ameeleza kwa jinsi gani alikuwa akifuatilia fedha za mradi huo wa ujenzi mara baada ya kuwasili katika eneo hilo akiwa sambamba na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, huku katibu wa chama hicho akiwasihi wasimamizi wa mradi kufanya kazi kwa uaminifu.
Huu mradi una historia ya muda mrefu sana. Kwa sababu na mimi naujua, kwa sababu nilikuwa afisa ardhi wa wilaya ya Ludewa. Mimi nilikuja na wataalamu wenzangu kuomba ili eneo kwa wananchi. Wananchi walitoa ardhi hii bure, na mimi nikiwa afisa ardhi nikasimamia, tukapima ili eneo, nikaandaa hati mwenyewe, na mimi mwenyewe ndo nilioipeleka hati ofisi za kanda Iringa. Kwa hiyo mradi ni wa siku nyingi sana ulikuwa. Sasa wananchi walivyonipa heshima ya kuwa mbunge wao, nikaenda sasa serikalini, kwa sababu ni jitihada ambazo wabunge wenzangu walizianza, lakini wananchi ndio hitaji lao, hitaji kubwa sana. Profesa Raphael Mwalyosi ndio walioanzisha huu mradi akiwa mbunge mwaka 2005, ndio wananchi 2005 ndio hapa ili wazo lilikuwepo na chuo mradi huu ulipangwa. Kwa hiyo sasa saa hizi mimi ndo bahati ikanidondokea, nilivyoenda kuongea bungeni, nimeuliza maswali mara tatu pale bungeni. Serikali ikasikia kilio cha Wanaludewa, kilio cha Wananjombe, tukaletewa hapa fedha zote bilioni 5 milioni 435 zote tukaingiziwa kwenye akaunti.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo serikali hapa imetimiza wajibu wake, fedha zote tumeletewa. Umeona sasa? Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kusimamia thamani ya fedha kama ambavyo tumekuja tumefanya, tuna pekua pekua, mmetuona, sio wananchi? Kusimamia thamani ya fedha, lakini vile vile mradi uwe na tija kwa Ludewa. Lile lengo ambalo limekusudiwa la kutoa elimu kwa Tanzania, sababu hiki chuo kimepewa ni hadhi ya mkoa, ni cha mkoa wa Njombe. Lengo lililokusudiwa liweze kutimia.
Unajua hii Tanzania lazima tuijenge kwa uzalendo. Yaani sisi wenyewe lazima tuwe tuna uzalendo. Hapa hata kama wewe ni unatoka Arusha, kwani pale kwenye kile chuo kuna watoto wanatoka Arusha, kuna watoto wanatoka Kilimanjaro, wanatoka Kigoma, wanatoka Mwanza. Wote ni Watanzania wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo ukija mkandarasi unasema kwa sababu huku Lugarawa sio kwetu, tutafanya hivi tuhujumu mradi, lakini mwisho wa siku hiki chuo atasoma watu. Kwa hiyo kwanza nyinyi wakandarasi tunajua nyinyi wazawa wote wa Tanzania, lazima mtangulize Utanzania mbele. Yaani hata hawa wengine na hii miradi mikubwa, mkitaka mfanikiwe mpendwe na wananchi, mnatakiwa hawa kwanza muangalie kwa jicho la tatu. Kama mnawapa kazi mwalipe kwa wakati, msiwadhulumu. Hivyo mkinanili, yani wataanza kwa hujuma, hata kulogwa mnaweza mkalogwa. Kwa sababu hawa watakuwa wamenuna wanaowazunguka. Haya mambo ni magumu, lakini hawa mimi kwa sababu ni Watanzania lazima watangulize uzalendo mbele. Ndio mambo haya tayari nchi inatakiwa tujenge wote. Lakini mtu mwingine akikaa pembeni aona ile jukumu la mtu mwingine tutashindwa.
Aidha, kwa upande wao wahandisi wa mradi huo wameeleza mwenendo wa mradi pamoja na umakini uliopo katika kukagua ubora wa matirio mbalimbali yatumikayo.
Mpaka sasa hivi mradi wetu umefikia 20% kukamilika kwa huu mradi, na kiujumla majengo yote kiujumla yapo kama majengo 20, na mradi kwa sasa hivi unaendelea vizuri. Mradi unaendelea vizuri na hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza kufikia muda huu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, na baadhi ya changamoto mbalimbali, kwa mfano supply ya mchanga tunajaribu kuisort out, kuangalia namna gani ya kusolve ili tupate mchanga mzuri wa kuweza kujengewa matofali yetu.
Ukienda kwenye majengo yetu utajaribu kuona hakuna tofali ambayo utaiona haiko kwenye kiwango. Kwa hiyo zile ambazo, kwa sababu mzabuni yeye anatuuzia tukiwa pale pale kwenye jengo husika, sio kwamba sisi tunakuja kuichukua tofali hapa. Tofali tunaichukulia kule ikiwa tayari imeshakamilika. Kwa hiyo pale sisi ndo tunapojiridhisha. Kwa hiyo hatuwezi kwa namna yoyote tukaruhusu kitu ambacho sio sahihi tukakitumia. Nafikiri hata ukifika hapo ofisini tuna kitabu chetu ambacho huwa tunaandikia kwamba hiki kitu hatujaridhishwa nacho, iwe ni mchanga, iwe ni tofali. Kwa hiyo zile ambazo haziko kwenye ubora tumekuwa tukizirudisha.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzake, Damian Mwapinga amempongeza mbunge kwa jitihada alizozifanya za kuhakikisha ujenzi wa chuo hicho unaendelea.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge kuzifuatilia mpaka hatua hii ilipofikia. Yaani wananchi walikata tamaa kwamba tunadanganywa, lakini mpaka kwa hatua iliyofikia sasa hivi kweli wananchi wa wilaya ya Ludewa wana matumaini makubwa sana. Mimi niseme kwa vile nipo kwenye kata hii, mara nyingi huwa tunatembelea tukisaidiana na mheshimiwa diwani, huwa tunatembelea na bado tunaendelea kutembelea kuangalia hali inavyokwenda.
Ujenzi wa mradi huo ulisimama kwa takribani miaka 15 ukiwa katika hatua ya msingi, ambapo kwa sasa ujenzi huo unaendelea kwa kasi na kukamilika kwake itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakazi wa Ludewa na mkoa wa Njombe kwa ujumla.